Mbona unakuja sasa hivi?
Samahani kakaangu, usafiri ulikuwa unasumbua njiani.
Kama swala zima la usafiri linaleta changamoto, vipi ukishapata kazi ofisini kwangu itakuwaje?
Nitakuwa najitahidi kuwahi kuamka niweze kuwahi kazini.
Basi sawa. Kuna sehemu moja nafika mara moja, kwa sasa nitakuwa busy, tutawasiliana baadaye.
Ufike salama.
Javina, haina haja wewe kuwaza sana, maana Mateo ameshakuacha. Pengine mshukuru Mungu, huenda Mateo angekuja akautoa uhai wako, kutokana na Mateo wa sasa alivyo ni tofauti na yule wa mwanzo. Hivyo basi, nilikuwa nakushauri, kwa nini usimtafute Brown? Maana Brown ni mwanaume sahihi sana kwenye maisha yako. Usije ukawaza hali yake alionayo au maisha yake anayoishi yeye, maana unaweza ukambadilisha akapambana na maisha yenu yakabadilika.
Doris, yani umenipa idea nzuri sana. Kiukweli inabidi ni deal na Brown. Sasa basi, we nenda, mi sasa hivi nitabadilisha nguo alafu nitamtafuta Brown.
Sawa, acha mimi nikwake.
Kabla sijapokea CV zako, naomba kwanza nitangulize samahani.
Bila samahani bosi.
Nafikiri jana umepokea ujumbe kutoka kwangu.
Ndiyo, nimeupata, nashukuru sana.
Ule ujumbe niliutuma kimakosa. Nilikuwa nikimtumia mke wangu, ila kwa bahati mbaya ukaja kwako. Sasa basi, umezua taharuki kubwa pale nyumbani na ugomvi. Hiyo imepelekea wewe iwe ngumu sana kupata kazi katika ofisi yangu. Kwa maana mke wangu amezoea kuja katika ofisi, hivyo akikukuta wewe hapa ni zaidi ya kwamba atajua mimi na wewe tuna mahusiano, yaani nina tabia ya kutembea na wafanyakazi. Sasa tukajaribu tu sehemu nyingine, utapata kazi.
Naomba nisaidie bosi wangu.
No, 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 haina haja ya kupiga magoti hapo. Cha kukusaidia mimi, naomba nikupatie hii shilingi 10,000, itakusaidia kama nauli uendapo.